Umekutana na shabiki mwenzako huyu mpinzani wako.
Ya. Ah, ubaya ubwege. Oya, no, ngoja kwanza. Wana Yanga oye. Yanga oye.
Tanua, tanua hapo.
Ladies and gentlemen, kabla sijamaliza. Kwanza, Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi. Tunashukuru kwa kuiboresha Yanga. Umeitoa kule tulikokuwa. Sasa hivi Yanga sasa inaitwa gusa achia. Gusa achia. Tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Hii ndio Yanga jamani. Mwenyezi Mungu asante. Nataka niwaambieni kweli. Engineer umetengeneza kikosi cha Yanga. Kwa kuwa Yanga sasa hivi imekuwa bora. Nilikuwa nakuomba engineer, kila mchezaji wa Yanga sasa hivi ana maadui, wanunuliwe magari ambayo haingii risasi.
Sasa ushindi wa leo. Mchezaji wako bora wa mechi unafikiri ni nani?
Mimi nampa Aziz Ki.
Azizi Ki.
Yule dude dude. Yule ndo tumemfungua. Leo sikafunga. Tumemfungua Aziz Ki tena honyo, wanawake mabongo flavor Hamisa mama karibu wachezaji. Honyo. Sio tukasikia tena.
Onyo. Unachukuliaje nafasi yenu ya kwenda robo final?
So robo. Wewe sema unachukuliaje nafasi kwenda kuchukua mwali yule wa klabu bingwa kumleta hapa robo. Yanga ni ya robo. Sisi sio makoro.
Kwamba unaenda kumfunga Al Hilal nyumbani kwako.
Al Hilal salamu mfikie kwamba Yanga sasa hivi imekuwa bora. Kuna mtu mmoja ni mrefu anaitwa Boka. Pale roundabout kuna Aucho kafufuka. Dube sasa hivi ni hatari. Sasa Al Hilal atatuambia kwa nini mlima wa Kilimanjaro huyu mfupi maisha yake yote. Tunaenda kumbomoa. Wana Yanga nawaambieni tunaenda kuchukua. Hii ni Yanga ya moto, moto wa petroli, moto wa dizeli. Hii ni Yanga bingwa, Yanga kubwa. Hii ni Yanga kubwa.
Kuna kiwango cha Mzize.
Huyo Mzize. Mzize mmoja. Mzize mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni ukweli. Simba kesho naenda kucheza. Niweke hadi nisiweke? Niweke hadi. William wa Simba yuko wapi? Pamela mdogo wangu yuko wapi Pamela? Pamela yuko wapi? Naweka hadi. Maumau wa billahi wa rasuli. Naweka hadi. Simba kesho akimfunga kule Tunisia. Simba kesho akishinda. Simba kesho akishinda. Naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wanikate kiganja. Wanikate kiganja. Alafu hicho kiganja wakiweka kwenye wallet na serikali yetu isiingilie. Nasema hivi, Simba kesho akishinda wanikate kichwa ficho kichwa, wakipiga tiki taka. Yeah.
Poa, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Kahojiwa sana.
Wanakuja kueleana washakula tatu bao.
Wana chakula chuma tatu.
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Akianza namba 9 ni lazima awalize.
Naam.
Nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Fumau! Fumau! Hebu rudia hapo kwa Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize.
Zima walize.
Nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Anazi ni Clement Mzize. Wewe unajua huyu wakati anamtaja Mzize nikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Udadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe ana unasaba na Adolf.
Ule mshoti wa Mzize Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Ungira dude.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi goli mita 200 bwana?
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwa Godi. Kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama huna wewe njoo.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani. Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi au jinsi kama avaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau nunua
JB wapi? JB. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa
cha Kisugu, wewe nunua.
nunua.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe.
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Ivory Coast.
Federamovich.
Ah, huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko ujue. Ujue unaona yale mawe yale.
Shapata hofu.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi. Mzize kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania.
Profesa huyo.
He, oye anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oya wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Twazomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe viti vinakopa vinaonekana.
Aibu sana. Timu inafanya hivi.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Ao
Au
wanakosa burudani hao. Wanakosa lao.
wamekosa kuona goli la Mzize live.
Ao.
Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
Ao.
Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Ao.
Hizi je?
Hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Ao. Yaani hawaji mpirani, tuwasomee tena. Ao. Hawaji mpirani wanategea. Ao. Wanakosa raha ya Yanga. Ao. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kideo.
Kuna zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stefano Aziz Ki?
Takiwa uje uwanjani.
Tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Lydia Ucho pale KMC.
Amerudi
Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Ucho, akamwambia subiri kwanza. Huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu. Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari ndugu yangu.
Ai, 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 ai.
Kwa moto mtoto.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Watu hawajategemea sana
Mpumelelo
Eh?
Dube imekuwa hatari mno.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo, Max Nzengeli hayupo, Chama.
Hayupo. Chama.
Bado yupo nje.
Chama baba, Chama hayupo.
Oya, ligi mwezi wa ngapi narudi?
mwezi wa tatu.
Nani kaweka huko?
Nani?
Ah!
Nani?
Hadi kero yani, hadi vikero yani.
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali Godi.
Ndio kwanza tarehe 4.
Raha tutazikosa sisi jamaa.
Ah, leo ndio kwanza.
Tupige magoti kuiomba bodi ya ligi.
Tunakosa raha ya Yanga. Wewe kwambie.
Jamani, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Bodi ya ligi tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga sio tu.
Tuna.